Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na VPL imeendelea kwa michezo sita katika viwanja sita tofauti hapa Tanzania, ambapo mchezo mkubwa ulikuwa ni ule kati ya Simba na Azam FC, ambapo hadi mwisho wa mchezo Simba iliibuka na ushindi wa goli 1-0 na goli pekee likifungwa na King of Dar es Salaam Emmanuel Okwi, ambaye aliweza kutia mpira huo kimiani mnamo dakika 36 kipindi cha kwanza, na hadi mwisho wa mchezo Simba ikiibuka na ushindi huo wa goli 1-0. Lakini kipindi cha kwanza kilishuhudiwa Simba ikikosa kosa magoli mengi na hatimaye kufanikiwa kupata goli hilo moja, lakini kipindi cha pili kilibadilika na Azam kubadilika sana na kupeleka mashambulizi mengi katika lango la Simba. Mbali na mchezo huo, kulikuwa na michezo mingine na matokeo ilikuwa kama ifuatavyo. Mwadui FC imeshinda magoli 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, wakati Mbao FC ikikubali kipigo cha magoli 2-1 katika uwanja wake wa CCM Kirumba ilipocheza na Singida United. Stand United ikikubali kichapo cha magoli 3-0 nyumbani dhidi ya Lipuli FC. Majimaji nayo na Tanzania Prisons zenyewe zikitoka suruhu. Ndanda na Mbeya City nazo zikitoka sare ya magoli 2-2. Hiyo ndio michezo sita ambayo imechezwa kwa siku ya leo Jumatano. Na msimamo wa VPL unakuwa kama ifuatavyo. Simba inashika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi zake 41, ikifuatiwa na Yanga nafasi ya pili ikiwa na pointi zake 34, Azam FC ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi zake 33, Singida United nafasi ya nne ikiwa na pointi zake 33, Mtibwa Sugar ikishika nafasi ya tano ikiwa na pointi zake 26, Tanzania Prisons ni ya sita ikiwa na pointi zake 25 na Lipuli FC ikishika nafasi ya saba. Na kule mwishoni kabisa wapo Njombe Mji ndio wakiwa wanafunga ule mstari kabisa wa msimamo wa VPL. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana.